Tangu Juni 23 mwaka 2020, ni miezi 10 imepita tangu mwanamuziki Dayna Nyange kuachia ngoma yake ya mwisho ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Homa. Alifanya ngoma peke yake na tangu mwaka jana ni miezi 10 imepita, as I told you, mpaka sasa hivi yuko kimya kabisa, hajaachia project yoyote. Sasa huyo muziki ambaye yuko nchini Nigeria sasa hivi amesema muda wowote kuanzia sasa hivi anaachia kazi mpya ambayo ni collab, na ametoa ahadi kwa mashabiki zake kwamba project mpya inakuja hivi karibuni. Pia Dayna Nyange hata hivyo, baada ya kusema kwamba anakuja na project ambayo ni collab, lakini amegoma kutaja jina la msanii ambaye ameshirikiana naye kwenye hiyo collab na kuwataka tu mashabiki zake wakae karibu na yeye, muda wowote anaweza kataja jina la huyo msanii na collab hiyo. Hata hivyo, Aprili 30 Dayna Nyange aliomba mashabiki zake wamtajie majina matano ya mastaa kutoka nchini Nigeria ambao mashabiki zake wanaamini akifanya nao kolabo wataua kinoma, kama unavyoona hiyo caption hapo na video ambavyo alikuwa anaomba mashabiki zake. Hii ni U Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.
Wewe kama shabiki yangu, nakutajia listi ya watu watano ambao nitakuwa na access nao ya kufanya naye chochote kama nyinyi mashabiki wangu mkitaka. Yaani nyinyi mashabiki wangu ndio mnachagua tudondoshe goma na nani, tuliangushe na nani. You understand? So I have like a five biggest international artists ambao wako hapa Nigeria. Wa kwanza taanza na my sister Tiwa Savage, ladies face. Aha, wa pili tutaenda na Wizkid, watatu Patoranking, wanne Burna Boy. I think nimeshawataja watano kwa sababu Tiwa Savage alikuwa wa kwanza. So hiyo ni listi ya wasanii watano. I want you guys to tell me yupi kati ya hawa ambao unaona ni Dayna Nyange na Patoranking, Dayna Nyange na Tiwa Savage, or Dayna Nyange na Davido, or Dayna Nyange na Wizkid, or Dayna Nyange na Burna Boy. Yupi ambaye unaona kabisa tukifanya naye jambo litakuwa wow?